Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV bana, leo tumepata nafasi ya kuzungumza na Shadow na mimi ni mmoja kati ya watu ambao huwa anafuatilia sana kazi zake kipindi ambacho anafanya kazi sana na Clam, lakini pia at the time ambao sasa hivi muone karibu na Clam. Mimi ikabidi nijiulize what's happening, eh? Ikanibidi nimtafute ndugu yangu tuzungumze mawili matatu, lakini pia tuzungumze maendeleo yake. Alafu pia bila kusahau, Shadow ni mmoja kati ya watu ambao wanategemea kuelekea Kongo. Bwana, safari za Kongo zimekuwa nyingi sana. Shadow, mambo vipi?
Fresh kama kawa.
Kama kawa uko poa?
Niko poa.
Unyama ni mwingi.
Unyama ni shazi.
Eh?
Yeah.
Sawa bwana. Nataka tuanzie hapa. Harakati za maisha nje ya Clam zimekaaje sasa hivi?
Wakati mwingine tunatakiwa tujitegemee, si ndio? Yeah, kwa hiyo tunavyoona tumefika sehemu tunatakiwa tuishi na sisi pia tuwe viongozi wa watu wengine. Yeah.
Kwa maana hiyo harakati zimekaa fresh. Na sasa hivi Shadow ana clue ya watu ambao anaisimamia.
Yeah, harakati zipo fresh. Yaani sisi tupo sawa. Si unaona hata wewe wenyewe tulivyoonana hapa vibe ilivyokuwepo. Kwa hiyo harakati zipo sawa tu.
Kuna baadhi ya watu walikuwa wanahisi kuna misunderstanding baina yenu wawili mpaka mmefikia hatua kuwa mbali, kuto kufanya kazi kwa pamoja, ikiwa watu tayari walishazoea ile combination yenu. Kipi ambacho kimetokea kikasababisha watu nyinyi wawili mkawa mko tofauti, kila mtu anafanya kazi kivyake? Ni wengi wako kwa Clam, lakini mpaka sasa hivi tunaendelea kuwaona. Kipi ambacho kimetokea kwa upande wenu?
Mimi nafikiri vitu vinabadilika. Vitu vinabadilika. Wakati mwingine pia ni vizuri kuwa na competition, eh? Ili tukuze pia game. Yeah, kwa hiyo nafikiri ubize tu, yeye anakuwa ipo bize kwa upande wake na mimi nakuwa nipo bize kwa upande wangu. Lakini kuhusiana na maisha sisi tupo fresh kabisa. Yeah.
Competition ya game ambayo naizungumzia ni kubwa sana. Tukitazama sasa hivi macomedian wamekuwa wengi, na hao hao macomedian wanatoka kwenye ucomedy wanakuja kuingia kwenye serious movie. Shadow kajipangaje kufanya kazi peke yake bila kumtegemea mtu, ili mradi kuweka mambo sawa, ili watu waone okay, Shadow naye juu ya kuwa ametoka huku bado anaendelea kufanya vitu vizuri.
Unajua mimi ninachokipenda, mashabiki zangu wanajua kama mimi ni mbaya. Yaani mimi ni mtu mbadi. Kwa hiyo wanajua kama naweza kucheza serious, wanajua kama naweza kucheza comedy. Kwa hiyo wasiwe na wasiwasi. Wasiwe na wasiwasi. Kama nilivyojitambulisha kwao ndivyo nilivyo. Yeah, sijabadilika chochote. Yeah.
Shadow ni yule yule unasema.
Shadow ni yule yule, moto ni yule yule.
Sawa sawa.
Yeah.
Nataka nikutoe huko tumzungumzie Mideko kwanza, kutokana na leo pia ni siku yake. Unamzungumziaje Mideko?
Mideko ni sasa hivi tunaweza tukasema ni ndugu kwa sababu kama ulikuwa unaangalia clip za zamani, ilikuwa mimi, Mideko, Kimu na Clam, tulikuwa wanne, si ndio? Yeah, kwa hiyo ni moja kati ya familia na ndio maana hata niwe mbali kiasi gani lazima nije katika jambo lake. Yeah.
Kwa makadirio ya kawaida unahisi anaweza kaa anatimiza miaka mingapi Mideko? Maana kitambo
Mideko mkubwa. Sio mkubwa sana, hajanizidi, lakini mkubwa kwa hawa watoto wa 2000 2000 inabidi wamheshimu.
akina sisi sasa.
Yeah, lakini sina maximum. Yeah, yeye
Anaweza kamshafikisha 26, 27 hivi sasa hivi.
26, 27 yule bado yule.
Tuseme kwenye 25.
25 humo. Anacheza humo. Anacheza humo.
Alishawahi kutambulisha shemeji hata siku moja?
No, hajawahi kunitambulisha shemeji. Lakini tunaweza tukawajua tu kwa sababu tunajua mapenzi hayafichiki. Yeah.
Sawa sawa. Mimi nataka tuizungumzie safari ya Kongo. Tumeona watu wengi wanaenda Kongo, lakini wanapoenda Kongo wakirudi wanakuwa kwa namna moja au nyingine kama wamedrop hivi kutokana na kudelay kufanya kazi. Shadow kajipangaje kwenye hii safari ambayo anatakiwa aende upande wake?
Mimi ninawaahidi mazuri tu kwa sababu unajua kudrop kwa msanii, ukifanya kitu kibaya utadrop tu. Ila kama unafanya kitu kizuri, unawapatia watu kitu kizuri, hauwezi kudrop. Kwa hiyo mimi nawaahidi mazuri tu, hata niende wapi nirudi, niende wapi nirudi, nitawapa vitu vizuri.
Kwamba hata kama ukiwa Kongo huko kazi zako zitaendelea kuwa kama kawaida?
Yes, mimi nina kazi nyingi sana zipo stock. Kwa hiyo nitakuwa na post tu, watu wanaendelea kuenjoy. Yeah.
Wategemee vingi vizuri kutoka kwako even though utakuwa uko mbali na Tanzania.
Yeah, wategemee vizuri.
Safari ya Kongo imefikaje fikaje mpaka ikaja kwako? Tunaona tu unatupostia kwenye mitandao ya kijamii Kongo, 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 bendera nyingi, hatuelewi.
Unajua Wakongo ndugu zetu wale wanatukubali na sisi tunawakubali. Kwa hiyo kuna mawasiliano fulani hivi. Kwa hiyo naenda kufanya kazi lakini still wao wananikaribisha kama naenda nyumbani. Yeah.
Kwa kule kuna kazi unaenda kuifanya.
Kuna kazi tunaenda kuifanya.
Kuna wasanii ambao unaenda kufanya nao kazi ya uchekeshaji ama unaenda kwa ajili ya kufanya kazi yako ya uchekeshaji ikiwa umealikwa kwenye matukio tofauti tofauti?
Kuna movie tunaenda kupiga sini zangu kadhaa nageuka.
Ah, Shadow bwana.
Chap chap chap.
Shadow, mbona wananipa wasiwasi? Shadow, kuna movie ambayo anaenda kuifanyia kazi Kongo.
Chap tu.
Na hiyo itakuwa ipo kwenye crew ya Shadow mwenyewe.
No, hiyo ni naenda tu nalipwa na nageuka. Haipo kwangu.
Okay.
Lakini nategemea mazuri kwamba itaenda mbali zaidi. Yeah.
Sawa. Mategemezi yako 2024 ni mwaka mkubwa na kuna baadhi ya watu wanasema huu ni mwaka wao. I hope na wewe pia ni mmoja wao, even though mimi pia ni mmoja wao kusema huu ni mwaka wangu wa kufanikiwa. Upande wako, 2024 ni mwaka aina gani? Alafu ukizingatia tuko kwenye mwaka wa mwezi wa mahaba, eh? Mwezi wa mapenzi.
Yeah. 2024 mimi waga na imani moja. Kitu utakavyokifikiria ndivyo kitakavyokuwa. Unajua ukifikiria mwaka huu utakuwa mbaya basi utakuwa mbaya. Ukifikiria mwaka utakuwa mzuri basi utakuwa mzuri direct. Kwa sababu binadamu yeye mwenyewe anajitabiria. Kwa hiyo mimi mwaka huu ni utakuwa mzuri tu na wenye mafanikio mengi mengi mengi. Yeah.
Hujawahi kututangazia wifi yetu hata siku moja.
Nitawatangazia nikipata.
Mbona ukipata?
Inabidi nitafute kwanza alafu ndo nitangaze.
Mbona ukipata? Kwamba sasa hivi una? Ah, Shadow bwana. Shadow, subiri kwanza. Nakumbuka mara ya mwisho mimi na wewe tumekutana umenitambulisha wifi yangu. Leo unakaa.
Nimeachwa bwana. Nimeachwa.
Shadow ameachwa, umeachwa.
Halo, niliachwa afu muda mrefu mbona kama miezi mingapi? Muda mrefu. La la la, muda mrefu.
Kuaje ndugu yangu, imekuwaje?
Mimi naye bwana. Ila niliachwa.
Kwa huu mwezi wa mahaba lakini bado uko single.
Bwana, na inasikitika. Nasikitika sana. Nasikitika sana.
Pole ndugu yangu, pole.
Nasikitika.
Maisha tu.
Mimi niliachwa bwana.
Shadow kaongea kiunyonge sana eti mimi niliachwa. Sawa, twende na hili hapa. Kuna baadhi ya watu wanamisi zile combination zenu. Wanamisi kumuona Shadow pamoja, wanamisi kumuona Kim, wanamisi kumuona Mideko, wanamisi kumuona Clam at the same time. Nini unawaambia? Wewe kufanya kazi kwa Clam, utarudi tena kwa ajili ya kufanya kazi kwa pamoja? Maana kuna kazi nyingi zimetoka lakini hujapata nafasi ya kukuona. Hata tu upite njia, eh? Ili mradi ile combination ambayo watu walizoea kuiona waione tena kwa mara nyingine.
Unajua mimi sasa hivi hata nisipofanya kazi na Clam
Yes.
sio kitu kinachonisumbua sana kwa sababu mimi nimeshafanya sana kazi na Clam, unajua eh?
That's true.
Na kuna kitu kimoja labda nikwambie, unajua mbolea?
Yeah.
Mbolea bwana, kwanza mbolea nyingi zinanuka, unajua eh? Alafu hata ua liwe zuri kiasi gani, mtu akifika tu anasifia, hili ua ni zuri, au kama mti umekua kiasi gani, mkubwa kiasi gani, watu watasifia mti mkubwa, tunapata kivuli hapa. Lakini kuna vitu kama mbolea nini vilikuwa vina ya.
Vinakuza.
Kwa hiyo sasa, na bahati mbaya miti haiwezi kusema kama mbolea ilifanya jambo, si ndio? Hiyo nafikiri utakuwa umenielewa eh?
Mimi nitakuwa nimekuelewa, ila unahisi hao ambao wanakutazama wamekuelewa?
Wamenielewa bwana, wana akili sana.
Au unataka nianze kufafanua ulichokizungumza?
No, tuishie hapo. Niulize swali lingine. Nataka nikaangalie huko watu wanavyokifanya mambo huko.
Sawa, tumalizane na hili ili tu nikupe nafasi nayo kuendelea kula bata. Unawaahidi nini watu kutokana na vitu ambavyo wanavitamani kuviona kwako?
Mimi nina channel wanaangaliaga watu.
Yes, I know that, Shadow.
Wanaangalia, nawapatia vitu vizuri sana, na naomba samahani nimechelewesha kidogo kazi kidogo kwa sababu kulikuwa kuna wasanii wale ambao walikuwa wanatakiwa waendelee kushoot walikuwa wanaumwa. Kwa hiyo sasa mambo yakawa tafarani. Ila tayari nimeshaishoot tayari, nitawaachia muda si mrefu. Kwa hiyo tuendelee kuvumiliana kama hivi.
Na nilikuwa nataka nizungumzie hilo pia. Kwenye moja ya comment ambazo nimezipitia kwenye akaunti yako ya YouTube, waliandika unachelewesha sana kutoa kazi.
Yeah.
Nikasema itabidi nimuulize, ila nilisahau. Uzuri umelizungumzia.
Yeah.
Nini ilikuwa sababu ya Shadow kuchelewesha kutoa kazi zake?
Wasanii kuna wasanii kama wawili waliumwa kambini. Na unajua watoto wa kike wakiumwa tu wanakimbia nyumbani. Kwa hiyo wakawa wameenda nyumbani na Unajua tena nyumbani wazazi mpaka ukae sawa kabisa, unajua muda unaenda. Lakini tayari wamesharudi, namshukuru Mungu na tumeshashoot tayari, sasa nimeacha zinaeditiwa.
Sawa. Mapokezi ya kazi zako kwa watu baada ya kujichomoa kutoka sehemu moja kufanya kazi peke yako yamekaaje? Yaani wewe mwenyewe unaona hichi kitu nilikuwa nakitegemea ama imekaa?
Kwanza mimi namshukuru Mungu, mimi namshukuru Mungu sana, wa Afrika wananipenda. Kwa maana nikiwaachia kazi wanajaribu kunisupport. Kwa hiyo mimi nashukuru sana Mungu, nashukuru sana. Hata nikiachia kazi wanazipokea vizuri. Haijalishi kwamba nimekaa kimya muda gani.
Sawa sawa. Mimi niseme asante kwa muda wako, lakini pia nikupe pongezi kwa kufanya kazi nzuri. Mimi ni mmoja kati ya watu ambao tunafuatiliaga sana kazi zako. Nikimisi tu kucheka, kuangalia watu na kuja ku peluzi peluzi. Mashabiki zako unawaahidi nini 2024?
2024 wategemee vitu vizuri zaidi. Na nikimaliza hizi series ambazo nazifanya sasa hivi, kuna series mpya ambayo inakuja. Hiyo nakwambia ni ngumi humo mwanzo mwisho. Yaani kama Van Damme.
Mbona ngumi?
Nataka nijaribu kuangalia, kuwaonyesha nilicho nacho.
Okay.
Yeah.
Kama Shadow naye atakuwa anapigana ngumi kule ndani.
Mimi nabonda ngumi vibaya mno. Kama Bruce, unajua zile.
Sawa bana, mimi Shadow niseme asante.
Haina noma.
Mtazamaji wa Mbengo TV, nilikuwa na Shadow na nimezungumza naye. You heard what's happening. Lakini pia umemsikia kitu ambacho amekizungumzia. Mimi naitwa Laina, hii ni Mbengo TV. Thanks for your time.